Karibuni tena bana, si unajua tena wageni ni baraka.
Karibuni tena kama tulivyowaambia kwenye vipindi vyetu vya PS Media News 5 ambazo sisi kwa siku ya leo kabisa tunakuja kuwatambulisha kwenye kipindi chetu msanii wa siku ni Big Sound. Ya, oya Big Sound vipi bwana?
Safi mzee, vipi mzee, nakuaje?
Fresh kabisa, unasemaje kabisa kwa siku ya leo kuja kutembelewa na PSTV Media?
Naweza kusema ni faraja kubwa sana kwangu kwa sababu yote ni mafanikio ya kuweza kupushi muziki wangu ili uende mbele, uweze kujulikana Afrika pia dunia nzima.
Sasa bwana Big Sound, watazamaji na mashabiki wako kwa siku ya leo wanapenda kujua na wanapenda kufahamu kabisa kwa nini wewe mpaka ukaitwa bwana Big Sound, ukaitwa Big Sound, kwa nini?
Jina langu la Big Sound kwanza limetokea big, inamaanisha mwili kwanza, kama gisi unavyoona mwili wenyewe tu sio poa. Kila kitu ni big, from the chain, from the ices, everything is all about big. Sound, it just come from way back, where coming from, all the way from Burundi. Penye nilikuwa natumika zamani kwa tajiri wangu, alikuwa na saluni inaitwa Sound Rush. Umenielewa? Na ilinisaidia sana mpaka ndio sehemu nilifanya kufanya kazi, nikaanza kupata chochote, umenielewa? Sasa nikasema kwa fadhila za ile sehemu inaitwa Sound Rush, acha na mimi nijiite hata Big Sound, kwa sababu ya ile sound iweze kuendelea na iweze kufika mbali. Neno naweza kuambia mashabiki wote wanaoniangalia ni support yao tu, kwa sababu bila wenyewe hatuwezi kuwa na support yoyote ile. Waweze kwenda kule wa view YouTube, wa subscribe pale, waweze kucomment kila chochote wanachokiona, kama ni sound, kama ni quality, waweze kucomment ndo waweze kujua wata upgrade kivipi, unanielewa?
Sasa bwana Big Sound, tunaenda kabisa kwenye swali letu la kwanza kabisa. Mashabiki wako na wapenzi wa PSTV News 5 wanapenda kujua kabisa bwana, wewe Big, kwa kuonekana muonekano wako kabisa una shine gold nini kila kitu, yani pamba tusiseme, yani watu wanaulizia mara nyingi sana kwa kusema kuwa bwana, huyo bwana Big Sound anaonekana kama vile Marekani, yani huyu jamaa kazaliwa wapi? Ni South Africa au ni toka nchi gani kabisa?
Yeah, Big Sound ni mtoto tu mdogo wa Burundi, from Buterere, Buterere inside Burundi, Buterere. Mimi sio South Africa, mimi ni Mrundi mia kwa mia. Ndavuga Kirundi jewe ndi Murundi.
Najua kabisa wandugu watazamaji wa PSTV News 5, mnajua kabisa na mashabiki wake kujua hizi cheni zote hizi ni from Burundi. From Burundi kabisa. Bana Big Sound, kuna swali lingine hapa watu wanapenda kujua kabisa, kujua mengi zaidi kutoka kwako. Sasa bane Big Sound, wewe mziki umeanza lini na nani kakuinspire kabisa mpaka ukafika ukaanza kuimba ukawa mwanamuziki?
Mimi mziki nimeuanza 2017 December 17, yeah. Na mtu ambaye aliniinspire sana mpaka nikaanza mziki anaitwa Birdman, all the way from America. Sijui kama mnamjua the CEO of YMCMB, Cash Money Young Money. Ndio aliyenifanya mpaka nikaweza kuimba mziki na leo mpaka leo nafanya mziki yani.
Oh, okay. Mnajua ndugu watazamaji wa PS Media kuwa ambaye aliyemuinspire ni Birdman wa Cash Money Young Money Record. Okay, bwana Big Sound, hapa kuna swali lingine kabisa tunapenda kwenda kujua kabisa kwa sasa hivi wewe una album ngapi au umeshawahi kurekodi single ngapi? Kama hauna album, single ngapi ambazo wewe umeshawahi kurekodi na umeshawahi kuzitoa katika ulimwengu wako wa sanaa?
Mimi nina miaka miwili katika sanaa sasa hivi, alafu na karibuni EP 2 na karibuni single 9. Zote kwa zote zinaweza kuwa plus minus 24.
24. Sasa hizo single zako nyingi sana tumezisikia, kama mimi mwenyewe nimezifuata kabisa, na kuna mashabiki wako ambao wamezifuata wamesema eti mbona kuna single nyingi sana wewe haujawatoa hata nani hata videos, yani nyingi sana ni audio, tofauti na ile nani Vosho na I Love You. Mbona zingine hujawahi kuzitolea nani audio au clip, video clip?
Kwa sababu sijawahi kuzitolea video clip ni kwa sababu sinajua tena video clip inataka budget, sponsors, umenielewa? Kwa sababu zinahitaji pesa, alafu na sisi kama tukaliki ma upcoming hivi, pesa inakuwa ni tatizo sana, umenielewa? Lakini nikipata manager wote ule wa kuweza kunidhamini, naweza kushoot hata zote.
Asante sana wandugu watazamaji wa PSTV News 5. Munasikia majibu ya bwana Big Sound hapa jinsi anavyotuambia, anavyotueleza, nafikiria mashabiki wake wote umeridhia kwa hilo. Bana Big Sound, kwa muda huu bwana tunaenda kuongelea kuhusu mwimbo wako ambao unaitwa au single yako inaitwa Fake Money. Fake niggas, not fake money, fake niggas. Sasa ndani ya fake niggas kuna mashairi ambao wewe mnasema eti I'm tired of fake niggas and money replacing fake niggas. Kwa nini sasa mpaka useme eti you are tired of fake niggas na pesa zimeenda kusababisha kureplace hawa fake niggas? Au kuna mtu amekuboa, amekutosa, umemsaidia sana, ndio maana wewe na wewe ukaingia bifu na yeye na yule mtu ukamua kuachana ma fake niggas, yani wa niggas wote, watu wote ukawaamua kuachana tu bila kumjali huu ni nani na huu ni nani.
The main reason of fake niggas, there's a one promoter who was doing a show and I was supposed to be special guest. So when I was supposed to be on special guest, I need to hire something like a car, the limousine, you understand? So I do pay full amount. So the time the nigga was supposed to come and pick me up, he's already used the car everywhere, you understand? So the time I see the car is used, when I pay more than 3K, you understand? And I was like, yo, nigga, why are you doing this? You know, the guy was like, yo, man, this guy, he give me a lot of story, you understand? And I even end up not going to the venue because of what's happening. Because what we talked, me and him, he told me, yo, if you pay this kind of amount, the car you'll be using only you, understand? But before I realized the car is everywhere, he have been going up and down with the car. So I decided to go to the studio. That's why I say fake niggas, you know. Everybody's a fake niggas when he do something wrong to me. Everybody's fake niggas.
Everybody is fake nigga. Mumesikia wenyewe toka kwa Big Sound, yani kila mtu ni fake nigga kwake. Yani kila mtu ni fake nigga kabisa. Nawe mtazamaji wa PSTV News 5, nawe jiandae kabisa, usiwe kabisa fake niggas kama manager wa bwana Big Sound hapa.
That's what it is.
Sasa bwana Big Sound, tunaenda kucheki kabisa sana single yako nyingine ambayo inaitwa kwa jina la Vosho. Kwa nini hiyo single inaitwa kwa jina la Vosho?
Vosho is just a vibe. Ni vibe tu, unachezesha watu, na kama ukisikia verse yangu ya mwisho nasema watu wa Burundi tucheze mziki kwa amani, tuweze kushuka chini tupande juu, kwa sababu naona tunakula rani kwa sababu ya vibe tu. Kama unavyojua ni South African sound, we need to enjoy.
Okay, kama ulivyosema hapo eti South African sound, we have to enjoy, we have to enjoy kabisa. Naenda kuuliza tena kama umesema South African sound we have to enjoy, hiyo single hiyo mimi naamini kabisa imeimbwa zaidi sana katika lugha ya Kisouth Africa, Kizulu. Hapo naona kama sikosei kabisa. Sasa wameipokeaje wa South Africa wenyewe, yani wenye nchi, na wameipokeaje huko Africa, East Africa, yani zaidi sana hapo Burundi wameipokeaje? Kwa sababu ni lugha ambao wao hawaisikii, lugha hiyo ya Kizulu, lakini maneno machache tu umekuja kuongea ni maneno ya Kiswahili. Sasa unaweza ukatuambiaje hapo?
Nyimbo naweza kusema waliipokea vizuri, especially kama hapa South Africa, kwa sababu wanakuwa inspire sana kuona mtu kama anatoka Burundi au nchi nyingine anaongea lugha yao, tafsiri ni ya kwake, umenielewa? Hata wewe mwenyewe unaweza kufurahi sana kuona South Africa anaongea Kiswahili kama cha kwake, umenielewa? Tukija home kule na penyewe pia walipokea vizuri, kwa sababu natumia sound ya nyingine nchi na naweza kuikimbiza vizuri bila matatizo yoyote ile. Inakuwa ina inspire sehemu zote mbili. Huku ina inspire kwa sababu nimetumia sound yao na lugha yao, na wakati mimi sio wa hapa, na watu wa nyumbani wana inspire kwa sababu nimetumia lugha ya watu wengine na wakati mimi sio mtu wa huku. Yaani wanakuwa inspire both of them. Umeiona?
Sasa napenda kuuliza zaidi sana ile communication ya watu wa Burundi, haswa haswa sisi wageni wa nchi hii, yaani Burundi, naongelea Burundi sana kwa sababu watu ambao wako hapa kuna kidogo wanaielewa elewa mwimbo huu wa Vosho. Sasa unaweza ukaniambia wa Burundi wameichukuliaje sasa wenyewe, je, wanaimba au vipi?
Naweza kukuambia kuhusu hiyo Vosho, kama mtaa wangu kule napotoka Buterere, kama vijana wote wanalia kuhusu Vosho. Yaani kila siku nikiongea nao wananiambia, ah, ule mziki wako Vosho ule, ah, yule sio poa. Yaani mwenyewe nakuwa nasema, ah, ile kazi kabisa. Yaani kila all the time nikiongea nao wananiambia, ah, bana ile Vosho ile da sio poa.
Sana ni kolabo ngapi ambazo ulishagawahi kuzifanya toka South Africa au nchi ya South Africa na wanamziki toka East Africa au Central Africa? Ni kolabo ngapi ulishakazifanya na ni kama ni hapa South Africa ni kolabo gani umeshazifanya na msanii yupi na yupi ambao umeshawahi kufanya kolabo naye?
Kama wasanii kibao, nina collab na Mascrew, hiyo ni timu ile inaitwa Trap Butter Sound. Nina collab na Scotch Supernova inaitwa Big Teens Popping. Unaweza kuipata kwenye EP yangu inaitwa Buterere Boy. Nina collab na Mtanzania anaitwa Daclean. Nina collab na Mburundi mwenzangu anaitwa Chris Dizo. Na collab tu kibao sana. Na zingine zinakuja yani, ziko njiani.
Okay. Kwenye birthday yako hapo sasa ndo kimbembe hapo kwenye birthday yako, yani tumeona umepost kwenye social network zote, yani ukapost kabisa. Kuna mwanadada umoja hivi alikuwa akicheza sana, hata na mimi nimempenda kabisa, alikuwa na bonge la furushi, yani alikuwa akicheza kabisa. Wewe mwenyewe ukachukua chempenye kama zote, chempeni zote, yani ukaanza kumiminia. Sasa ilikuwa kitu gani kabisa mpaka ukaanza kumiminia hizo chempeni? Kwa sababu kuna wasanii wengine na watu wengine na mashabiki wengine ambao wanasema eti wewe ulikuwa unatafuta kiki. Je, ni kweli ulikuwa ukitafuta kiki au ni hela zimezidi ambazo umezipata kutoka kwenye kazi yako ya kupiga mziki?
Siwezi kusema ni pesa au ni kutafuta kiki. Ni furaha tu ikizidi ndio kisi mambo yanakuwa. Hata wewe mwenyewe na video yenyewe hapakuwa kiki wala ilikuwa ni furaha tu. Hata mwanamke mwenyewe unamuona ana enjoy Yesu, unamwagia champagne, unamuona ana enjoy, unamuona kabisa vibe kabisa. Unajua mwenyewe mtu kwenye furaha unafanya hata yenye yani ulikuwa hutegemei kufanya. Ni furaha tu, naweza kusema hivyo kweli.
Na waambieni tena, naenda kuwarudilieni tena kuambia kama kwa siku ya leo kwenye kipindi cha Search Music tuko naye msanii mahiri sana Bwana Big Sound, mtu ambaye anatisha, anatamba sana, yani ngoma zake zinapigwa zinasikika kila siku, unaona jinsi anavyoshine, yani pamba mwanzo hadi mwisho, mpaka watu wengine mabishoo wanakimbia. Huu sio bisho, huu ni dume anafanya kazi kabisa. Bana Big Sound. Hapa sisi tunapenda kujua kabisa, kuna watu ambao wamesema eti wewe una bifu na Big Farious, msanii toka huko kwenu Burundi, na bwana Lolilo na Mr Champagne. Kweli hiyo ni kweli? Sasa sisi tumekuja hapa tuje tudhibitishe kabisa hayo malumbano. Ni kweli mna bifu? Na kama mna bifu, kitu gani ambacho mlichokifia?
Hayo ni maneno tu ya mashabiki naweza kusema, umenielewa? Kwa sababu sioni kama nina uwezo wa kuwa na beef, especially mtu kama Fizo. Fizo, I really respect him so much kwa sababu anajua kweli yule, anajua even though swaga zake ziko wiki, umenielewa? Naweza kusema kabisa swaga yake iko wiki, wote Burundi swaga ziko wiki. Lakini Farious anajua muziki kweli. Alafu na Lolilo ni legend tena, si unajua tena. Farious ni legend kama wala kina Misha Champagne wote swaga ziko wiki, sema wajitahidi waweze kung'aa, umenielewa?
Hewani mzee wa swaga hapa bana Big Sound anasema eti Big Farious na Mr Champagne, yani swaga zao ziko wiki, swaga zao ziko wiki. Sasa ni wewe sasa wa kutafuta hapo mambo yenyewe kama swaga zake ziko wiki. Ewane, kwenye kamera hapo tuko na Mr Kevin Lokendo aka Tade de Monte Kile, na mimi hapa ni bwana Chris Kashindi hapa. Big Sound, hapa kuna swali lingine tunapenda kujua au tunaenda utufahamishe kama kuna wasanii wangapi hapa Debene hapa ambao ni sio wenyeji, yani wahamiaji kama sisi wote hapa, sisi wawili ambao wewe unawajua na unawakubali kabisa.
Hakuna hata mmoja,
Tunaomba wasanii watano tu.
hakuna hata mmoja
Hamna msanii eti hakuna msanii hata mmoja yeye anajua, alafu kuna mbwembwe mitaani na kuna mziki mingine kabisa ambayo tunasikia za wasanii wengine kabisa, hata msanii mmoja hata haujawahi kusikia hata rekodi au mwimbo au single moja ya msanii mwingine kabisa,
ya kusema hii ni hoti hoti kweli na ikubali, au unamaanisha hivyo? Laki kama namkubali kweli anapiga kazi, hakuna hata mmoja.
lakini mziki yenyewe wewe unajua,
Iko mingi miziki naijua washikaji tu.
alafu wasikaji wenyewe au wasanii wenyewe unawajua.
Sema naweza kusema msanii mmoja, naweza kusema anagonga mbongo huyo, anaitwa Daclean. Ya wengine wote na Q-Boy, na Q-Boy anapiga kazi.
Yuko hapa, yuko hapa Q-Boy,
Q-Boy anapiga kazi ya.
yaani unamkubali bwana Q-Boy, Q-Boy msafi.
Even though watu wanasema hajui kazi, lakini mimi kivyangu kama mwanamuziki Q-Boy anapiga kazi vizuri ya.
Sasa lini sasa kolabo yako kati ya wewe na bwana Q-Boy msafi au Diamond Platinum?
Kolabo unajua kitu kimoja za bati kolabo. Sitaki kufanya zile kolabo za kubakia tu kwenye simu na YouTube. Nataka yani kolabo za kutoka Afrika mpaka ulimwenguni. Sasa zile kolabo tena za kwenye YouTube tena mimi sitaki.
Amesema eti kolabo za kwenye YouTube yeye hataki, yani anapenda kazi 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 kwenda mbele, kazi ambayo inaingiza kipato, kazi ambayo inaingiza kichele, yani kama wajanja wa town anavyoongea kila mara kabisa. Tuko na mwenyewe hapa Big Sound, unaona